Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui ametoa shukrani kwa hospitali ya Moi Muhimbili kukubali kufanya kazi kwa kushirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya wagonjwa wa mifupa. Ametoa kauli hiyo katika maadhimisho ya kambi ya upasuaji na upandikishaji wa magoti na nyonga iliyofanyika katika hospitali ya Mnazi Mmoja yenye lengo la kutoa shukrani kwa madokta walioweka kambi kwa ajili ya matibabu hayo.
Sana wenzetu wa hospitali ya Moi pale Muhimbili, kwanza kukubali kuja hapa kufanya kazi hii nzuri sana ya mfano kabisa. Sisi Wizara ya Afya na hospitali ya Moi au Muhimbili yote kwa jumla tunashirikiana sana katika masuala haya. Kwa muda mrefu tunachukua wagonjwa kutoka hapa tunapeleka Moi kwenda kufanyia upasuaji, na tunashukuru sana mashirikiano hayo yapo, na wenzetu madaktari wa Moi wanafanya kazi nzuri na watu wetu wanatibiwa vizuri, lakini hatuna uwezo wa kupeleka watu wote huko Moi.
Aidha, amesema Wizara ya Afya inafanya jitihada kwa kuboresha miundombinu itakayowezesha kufanya kazi kwa ufasaha.
Tunafanya jitihada kama inavyowezekana kuona kwamba tunaweza kufanya kazi hizi hapa hapa Zanzibar, na ndio maana serikali imeamua kuweka miundombinu ya afya iwe mizuri, na ni suala la kuona kwamba kambi kama hizi zinakuja hapa, zinafanya kazi vizuri, lakini infrastructure nao zile vizuri na vifaa tiba viwepo vizuri. Kwa hivyo sisi tunaitayarisha kuona kwamba zile timu kutoka Moi na sehemu nyingine duniani, dunia nzima, kambi zikija zikifika hapa zikute miundombinu ya kisasa kabisa ambayo kwamba itaweza kuwawezesha kufanya kazi zao kama wanafanya India, wanafanya Uturuki, wanafanya Uingereza, na hapa tafanya hapa hapa.
Kwa upande wake, Dr. Muhidin Mahmudu ambaye ni msimamizi wa kitengo hicho kwa upande wa Zanzibar ametoa shukrani kwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, Dr. Respicious Boniface kwa kukubali ombi la kuwatumia madaktari bingwa Zanzibar na kutoa huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Namna ya kipekee ni mshukuru mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Respicious Boniface kwa kukubali ombi letu na hatimaye kututumia jopo la madaktari bingwa kuja kutoa huduma hapa Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Ndugu wanahabari, karibuni katika maadhimisho ya kambi ya upasuaji na upandikizaji wa magoti na nyonga. Kambi hii imeandaliwa na hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya tiba ya mifupa MOI Muhimbili, ikiwa ni moja ya shughuli zilizopangwa kuadhimisha miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Dr. Muhidini ametaja lengo la kuwepo kwa kambi hiyo pamoja na kutoa idadi ya wagonjwa waliofanyiwa matibabu.
Malengo ya kambi hii ni kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobevu za kupasua kwa kuweka nyonga na magoti bandia, na mbeleni kukuza huduma hizi za kibingwa za upasuaji katika mfumo wa mishipa ya fahamu na hisia katika taasisi yetu hapa. Kuwajengea uwezo madaktari wetu wazawa wa hapa Zanzibar ambao ni madaktari bingwa wa mifupa, ili nao mbeleni vile vile waje wawe madaktari wabobevu wa upandikizaji magoti na nyonga bandia na hizo huduma za mishipa ya fahamu na hisia. Kupunguza gharama kubwa za usafirishaji wagonjwa kupatiwa matibabu nje ya Zanzibar. Mathalan, operation ambazo tumezifanya mara hii za ubadilishaji upasuaji wa magoti na nyonga. Operation moja kwa kawaida nje ya Zanzibar mgonjwa mmoja hugharimu kati ya milioni 20 hadi milioni 30. Lakini kwa upasuaji huu tuliofanya hapa, kila mgonjwa mmoja haikuzidi hata milioni 5. Kwa maana hiyo unakuta kwamba mgonjwa mmoja ukimfanyia nje ya Zanzibar ni sawa na kufanyia wagonjwa 5 hadi 6 hapa Zanzibar. Kwa hiyo hii tumeipunguzia gharama kubwa serikali mzigo wa kwenda kufanyia wagonjwa nje. Katika kambi hii jumla ya wagonjwa 11 wamefanyiwa upasuaji, ambapo wagonjwa watatu walifanyiwa upasuaji wa kupandikiza magoti bandia na wengine 6 walifanyiwa upasuaji wa kupandikiza nyonga bandia na wawili walifanyiwa upasuaji wa kuunga mifupa ya Trauma za kawaida.
Wagonjwa waliofanyiwa upasuaji huo wametoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi kwa kuwaletea madaktari bingwa kwa ajili ya matibabu pamoja na kuelezea maendeleo ya hali zao kwa sasa.
Na mimi nakushukuruni kwa ujaji wenu na kuja kutuangalia na kitengo chote mlichofanyia kwa kufika hapa matibabu. Alhamdulillah, tunashukuru na tunapa hongera serikali yetu ya Mapinduzi na serikali ya Muungano kutuletea madaktari mabingwa kutufanyia dawa. Matatizo ni ya goti, ilikuwa kwenda siwezi, ilikuwa maana linaniuma kwa ufupi, halifai kabisa, lakini kwa matibabu ya jana niliyopata kila kitu kimekwenda sawa sawa, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sababu nilipokuja ilikuwa maumivu ya nilikuwa naumwa maumivu mwaka mzima, natumia madonge tu ya maumivu. Lakini tangu jana sasa hivi alhamdulillah.
Labda unaiambiaje sasa serikali kutokana na
Serikali naiambia iendeleze mpango huu kwa sababu wagonjwa aina hii wako wengi mitaani. Sasa wakija hapa wakiambiwa bei kubwa wanashindwa. Waendeleze mtindo kama huo, watatusaidia sana sisi wanyonge.